Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna alkiram, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, kadhalika baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sote mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niwahusie kwa namna ile ambayo naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Kumcha Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, ni wasia bora ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, na ni wasia wenye thamani kuliko nyasia zote, lakini pia ndio wasia wa kipekee usiopitwa na wakati. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, hakika tuliwahusia huko zamani wale waliopewa kitabu na mafundisho kabla yenu, na tunaendelea kuwahusia nyinyi watu wa sasa, anittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Allahumma jalna min ibadika almuttaqin. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na alhamdulillah, hii kwa kalenda ya miladia Ijumaa yetu ya leo ni Ijumaa ya pili tu, ikimaanisha kwamba katika safari yetu ya kalenda hii ya miladia katika zile siku 360 bado tuko mwanzo mwanzo sana. Si vibaya nikaitumia Ijumaa hii ya leo, pamoja na kwamba kuna mengi sana ya kukumbushana tunaweza tukayatia katika hutuba kama hizi, lakini leo tukumbushane kitu muhimu sana. Nacho ni nini? Ni matayarisho ya kuupokea mwaka huu au kuendana na mwaka huu kwa namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala usipate tabu kutizama kalenda ya miladia ni katika kalenda zinazokuhusu wewe kama Muislamu au la. Almuhimu, kalenda ya miladia, kalenda ya hijiria, zote hizo ni siku ambazo kila moja Allahu Subhanahu wa Ta'ala enda kukuuliza. Thumma latusalunna yauma idhin anin na'im. Mwenyezi Mungu anasema kisha tutawauliza siku hiyo kutokana na neema. Hakuna neema kubwa anayotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema ya umri wetu.
ambayo huanza na sekunde, zikiwa kadhaa hupatikana dakika, zikiwa kadhaa tunapata saa, masaa yakiwa kadhaa tunapata siku, siku zikiwa saba tunapata wiki, wiki zikiwa nne tunapata mwezi, miezi ikiwa 12 tunapata mwaka na kuendelea. Kwa hiyo nalizingatia hilo na nimpenda nikukumbushe ndugu yangu Muislamu, pamoja na kujikumbusha mimi binafsi, tuna haja ya matayarisho ya mwaka huu. Mara nyingi huwa sisi tukajitayarisha na mambo mengi: kuoa, kulima, kusoma, kusafiri na matayarisho mengine mengi sana, lakini tumekuwa ni wachache wa matayarisho ya kipekee namna gani tutampokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku zetu za usoni. Mwanadamu siku zote akiamka asubuhi, kitu cha kwanza kukimbilia kujitayarisha nacho ni kuusafisha uso wake, kama atakwenda bafuni au pale pale juu ya kitanda. Lakini kitu cha kwanza katika taharukati zake za kila siku ni kunyanyua mkono wake, ima wa kulia au ya kushoto, au ufute uso wake. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kukabiliana na watakaomuona na watakaomtizama. Anajichunga asikutane na watu wakaugundua uso wake una makunyazi ya usingizi, yakiwemo matongo na magavi katika uso wake na mdomo wake. Atahakikisha atafuta kila kilichopo katika uso wake ili akikabiliane na wa kwanza, akiwa mkewe au mumewe au watoto wake, wamkute ana uso uliokuwa msafi. Huyo ni binadamu kwa binadamu mwingine. Na kukumbusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajisadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitizami nyuso zenu mnazozisafisha asubuhi, wala haitizami miili yenu kwa ukubwa wake, udogo wake, unene na wembamba wake, lakini anachokitizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zenu na yale mnayoyafanya kila siku. Nikupe hadithi hii katika mwanzo mwanzo wa mwaka 2024, utembee nayo katika siku zilizobaki, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami uso wako, una ndevu au hauna, una matongo au hauna, una magavi au hauna, una chunusi au la. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatizama moyo wako una nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami mwili wako, unakwenda jim au he au wau au shin. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama moyo wako na nini unachokifanya. 2024 iwe ni mwaka wa kipekee kwa ndugu yangu unaonisikiliza, hata na mimi ninayotamka maneno haya. Tutayarishe nyoyo zetu, tusafishe nyoyo zetu, tuziweke pahala ambapo Allahu Subhanahu wa Ta'ala akizitupia jicho lake la rahma, aukute ule ni moyo ambao kwamba unamjalia yeye mwenye kumuokoa. Tizama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishabihiana na hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akielezea siku ya kutisha, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanzuru. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hatotizama mali zenu wala watoto wenu, siku ambayo haitumnufaisha mtu watoto wake wala mali zake, illa man atallaha biqalbin salimi, isipokuwa yule aliyokwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo uliosalimika. Mwenyezi Mungu atujalie nasi ni katika watu ambao kwamba tunazisalimisha nyoyo zetu kwa kuziweka namna ambayo kwamba yeye Subhanahu wa Ta'ala atatupokea na atatunufaisha. Atka ibadillah, ambaye ndiyo mcha Mungu katika waja wa Mwenyezi Mungu wote, hata akitaka kuapa, maswahaba wanasema kiapo kikubwa cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni neno wa muqallibal qulubi, wa muqallibal qulubi, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, kisha ndo anafanya au anasema anachokitaka. Hiki ndio kilikuwa kiapo chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata siku zote dua ya kila siku ambayo maswahaba wanasema hawakuikosa kutoka katika kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dua hii, ya muqallibal qulubi, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako. Huyu ni mja ambaye kwamba hafanani na waja wengine, yeye ni atqa ibadillah. Ukitizama ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mafanikio yake hazina mithali, lakini ilikuwa siku zote anamuomba Mwenyezi Mungu authibitishe moyo wake katika dini yake. Vipi mimi na wewe ambao hatuna hata kimoja katika ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mafanikio kabla ya kufa kwetu? Ndio maana wanachuoni wakasema siku zote masumia alqalba illa min taqallubihi, moyo haukuitwa moyo qalbe isipokuwa kwa sababu ya kugeuka geuka kwake. Asubuhi unakuwaje? Mchana unakuwaje? Jitizame hata wewe sasa hivi uko hapa msikitini unayasikia maneno haya, unapokeaje? Na ukitoka hapa utayapokea vipi? Ndio akasema fahdhiril qalba, siku zote jitahadhari na mageuko mageuko ya moyo. Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi ambao tunasikia maneno kafuata yaliyokuwa kheri. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min alayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Leo kukumbushia jambo muhimu sana, nalo ni kuhusiana na nyoyo zetu. Nyoyo. Waislamu sisi kufanikiwa kwetu ni matengeneo ya nyoyo zetu. Kuanguka na kukwama kwetu ni maharibiko ya nyoyo zetu. Si chochote, si elimu, si mali, wala si watoto, wala si madaraka, wala wala wala. Ili tufanikiwe, basi tuzidhibiti nyoyo zetu na yale yanayotakiwa yaondoshwe katika nyoyo zetu, nayo ni mengi sana. Waswahili wana maneno yao, wanasema moyo ndio fichio la siri. Hichi ni Kiswahili cha watu wa pwani pwani huko. Moyo ni fichio la siri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamuona mwanadamu anaweza akamuumba hana kila kitu, hana kila kitu, lakini akimuumba hana moyo anakufa. Lakini anaweza kumuumba hana macho, hana pua, hana mdomo, hana mikono, hana miguu, hana tumbo, hana hata kile kinanii kile mnakijua, lakini akaishi vizuri tu. Lakini siku akikosa moyo basi. Na ndio maana anaweza kuumwa mwanadamu maradhi yote asiogope, lakini siku akiambiwa wewe unaumwa moyo, basi anaweza kujiua mwenyewe kwa kihoro. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jasadi mud'a fa idha saluhat saluha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Katika mwili wa mwanadamu Mwenyezi Mungu amekiweka kinyama, kikitengenea kinyama kile, mwili wote unakuwa unao umetengenea, na kikioza kikaharibika kinyama kile, basi na mwili wote hauna kitu. Akasema ala wahiyal qalbu, kaeni mkijua ni moyo.
Tunajisahau wanadamu sana sana kuhusiana na hicho kinyama. Hadithi mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusikika wazi baada ya kuwaona watu wanafanya harakati na kujitahidi ku make defense juu ya maadui, yani kutafuta ulinzi juu ya maadui mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafanyia kitu wataalamu wanakiita tauria. Tauria ni kumgeuza mtu katika kile alichokipa umuhimu yeye, umwambia muhimu zaidi ni hiki. Ile inaitwa nini? Tauria. Unaweza kuona mtu anashughulika na mambo. Kwa mfano, bwana mmoja aliwahi kusikika akisema, anasema kwamba inhadhu ilal ruhi wastakmil fadhailaha fa innaka birruhi la biljismi insan. Kaanzia mbali, anasema ya khadimal jismi kam tas'a, katika riwaya nyingine kam tashqa likhidmatihi atatlubu ribha fi ma fihi khusranu inhad ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insanu. Mswalieni Mtume Muhammad. Tena tumswalie Mtume Muhammad tupate witiri. Mswalieni Mtume. Alitutizama sisi. Mfano, umeona leo mimi nimepiga ile koti, umeona hivi ile koti zawadi ya nini? Ni mwili wangu. Ili koti hapa zuri baya hii, kilichopendeza hapa nini? Kati ya moyo wangu na mwili wangu kilichopendeza kwa ili koti nini? Mwili. Huu mwaruma, kilichopendeza kati ya roho na mwili wangu nini? Hii kanzu ya dafa, kwa wale wanaopenda dafa, ngoja niifunge. Hii kanzu kimependeza roho au mwili? Saa kimependeza kitu gani? Pete ndani pia nina pensi nzuri tu na singlet bomba, nimependezesha nini? Na ninanukia perfume, nimependezesha nini? Lakini nilikoga kwa sabuni ya Lux, nimeosha nini? Nilipiga brush kwa Colgate, nimesafisha nini? Chuma hiki umekiona Mombasa hii, nimependezesha nini? Sasa huyu bwana anasema hivi, tauria hiyo inaitwa, ananigeuza mimi kwa hiki nilichokipa umuhimu ambacho ni mwili wangu, nikakitandika kofia, koti zuri, mwaruma, saa, kanzu na nina viatu si vya kawaida. Anasema ya khadimal jismi, ewe unaoshughulikia mwili wako, kamtasaa li khidmatihi, mpaka lini utakuwa unakupeleka mbio mwili wako kuushughulikia? Atatulubu ribha, unatafuta faida, fima fihi khusranu, kukitafutia kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Huu mwili unaoshughulikia mwisho wake ni nini? Iko siku utakufa, ile roho itaondoka, huu mwili utabaki na maozo tu, kuoza, kuchakafuka. Mtautafutia kitambaa cheupe, mtafunga, mtakibadilisha jina, baada ya kukiita shuka mkakiita sanda. Mtatafuta kitanda, baada ya kukiita kitanda mtakiita jeneza. Mtauchimbia huu mwili shimo, baada ya kuliita shimo mtaita kaburi. Atatulubu ribha fi ma fihi khusran, wewe unatafuta faida kwa kitu ambacho mwisho wake ni hasara, ni kuoza na kutupwa. Inhadhi ila ruhi, tauria hiyo inaitwa nini? Ananigeuza katika kitu cha kukipa mimi umuhimu na kipaumbele. Kizungu mnaita nini? Priority. Inhadhi ila ruhi, sasa geukia roho yako. Wastakmil fadailaha, Natafuta makoti sasa ya roho, kanzu za roho, kofia za roho, miaruma ya roho, viatu vya roho, perfume ya roho, sabuni ya roho, gari nzuri ya roho, mke mzuri wa roho, nyumba nzuri ya roho. Ndo inhadhi ila ruhi, nenda katika roho yako sasa. Ushakwenda mbio sana miaka mingi, 50, 40, 50, 30, kwa ajili ya mwili tu. Mwili una koti, una kanzu, una mke, mwili una nyumba, una kila kitu, mwisho wake hasara. Inhadhi ila ruhi. Sasa geukia roho yako, geukia moyo wako, wastakmil fadailaha, na kamilisha mabora mazuri matukufu faida za hiyo roho yako na moyo wako. Kwa nini? Anakupa sababu, fa innaka birruhi, fa innaka, underline, piga mstari, fa innaka birruhi, wewe unaitwa mtu kwa sababu ya hiyo roho. Hiyo roho hiyo ndio unaona mimi hapa nafanya, nageuka, nasema, natamka, nafanya hivi, roho. Fa innaka birruhi la biljismi insan, wewe ni kwa sababu ya roho, la biljismi, sio kwa sababu ya huo mwili huu. Insan, wewe ni mwanadamu kwa sababu ya roho, sio kwa sababu ya huo mwili. Na ndiyo maana ile roho siku ikiondoka, huu mwili unageuzwa jina, unasema mwili wa marehemu, mwili wa, si ndio huyu bwana tumemlaza, si ndio marehemu mwenyewe? Mbona tunakataa, tunasema mwili wa huyo marehemu ni nani? Roho imeondoka, yule marehemu kaondoka, kaliacha lile jumba, nyie mnalofanya mnavyotaka. Geuza, nyosha mguu, tia sabuni hapa, haya, kichwa kiko wapi? Kimo humo humo. Mwenye kichwa hichi yuko wapi? Roho. Fa innaka birruhi la biljismi insana, ni tauria. Kwa hiyo nimekuja na maneno yale leo, mwaka huu ndo unaanza. Mimi siangalii mwaka wao Waislamu au sio, lakini ni mwaka kwa sababu ya idadi ya siku, na hizi siku ziko maalum, wote tuna siku maalum mpaka hiyo siku ya mwisho, kila mmoja ana idadi ya siku zake. Kwa hiyo miongoni mwa idadi na huu mwaka wa 2024, ukiwa wa Kikristo, ukiwa wa kinini, lakini ni siku zetu kadhalika, tusipombwazike, Tunatakiwa tufanyie kazi na tupange vile vile. Fa innaka birruhi la bijismi insan, tutengeneze nyoyo zetu, na kikubwa katika kutengeneza nyoyo ni kuhakikisha tunafunga zile njia za kuharibu nini nyoyo zetu na roho zetu. Macho unatizama, Mungu amekupa macho, hatari hayo. An-nadhar sahmun masmum min sihami ibilisa, mwenyewe anasema kutizama ni mshale wenye sumu miongoni mwa mishale ya Ibilisi. Macho yako wewe mwenyewe, lakini ni mshale mbaya sana. Unaangaliaje? Kuna kuangalia namba mbili tu, kuna nadharatu ta'dhimi wa na nadharatu tahqir. Kuna mtizamo wa kutukuza na mtizamo wa kudharau. Kutukuza nini? Kuna hatari, unaweza ukatukuza ambavyo Mungu anataka uvidharau, wewe ukavitukuza, umefeli. Kitu cha kwanza anachokitaka Mungu ukitizame kwa mtizamo wa kudharau hii dunia. Dunia itizame kwa mtizamo wa kuidharau, usiitizame kwa mtizamo wa kuishobokea. Ikawa kila siku ukiamka asubuhi wewe unashaukwa na dunia, ukiona dunia tena ndio hewe hewe. Iache, idharau. Kisa kile tunakitoa kila siku. Bwana mmoja katika watu wa tabi'in alikutwa msikitini akikaa na mmoja katika wafalme wa Bani Muawiya, kitu kama hivi, sawa, Al-Amawiya. Akaambia, bwana, mimi nimesikia we ni mmoja katika watu wa kheri uko nje, nimekusikia hivyo. Mfalme anamwambia raia alomkuta msikitini, na kweli nimekukuta msikitini, nimekupenda, naomba mimi ndo mfalme, unanijua? Akasema wallahi hata sikujui. Hatari inaanzia hapo, mtu amjui mfalme wake.
Nani hapa asomjua mfalme wetu katika sisi? Nani? Yupo? Hatumjui. Huyu bwana sasa mimi ndo rais wa nchi sasa, mimi hata sikujui. Anao mtizamo. Anao mtizamo fulani. Ala, ndio wewe. Niambie bwana rais unatakaje? Akaambia mimi ninachokitaka uniambie una haja gani nikufanyie. Mimi ndo rais. Haya, nafasi hiyo unaipata wewe na mimi mjomba. Anakuja sasa hivi bi mkubwa anakwambia niambie unataka nini hapa msikitini. Sheikh Muhammad, utachagua nini? Si ndio utataka mtaa wa Mafia wote kuanzia kule Mzizima mpaka hapo unapoishia Lumumba wote uwe wako. Yule bwana akaambia hapana, haja zangu nikuambie humu msikitini humu ndio tumekutana sala. Mimi humu msikitini, nyumba ya Mungu, naona haya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kumwambia mtu haja asiyekuwa yeye Mungu. Ndani ya nyumba hii sisemi haja zangu mimi kumwambia mtu, namwambia mwenye nyumba hii, wa huwa man? Allahu Akbar. Hapa nimekuja kumshtakia haja zangu mimi nani? Allah. Simwambii mtu asiyekuwa Mungu humu ndani. Naona haya nyumba hii ya Mungu kisha nitaje haja zangu. Mimi na wewe leo tunafunga safari kuja kutangaza haja zetu misikitini, ndivyo sivyo? Mbona mwitikii? Au sisikiki? Sisikiki vizuri? Tunatoka, tunapotoka tunakuja wapi? Misikitini kutangaza haja zetu, tena kwa watu wenzetu. La, ukija msikitini mtangazie haja yako Mungu ndio mwenye nyumba hii, arbaa zawaya hizi. Huyo anaambia haiwezekani nije msikitini kisha nimwambie mtu mimi sijala, nisimwambie Mungu mimi sijala, nimwambie mtu mimi watoto wangu hawajaenda shule, nisimwambie Mwenyezi Mungu watoto hawajaenda shule, nimwambie mtu nimekosa kodi ya nyumba, nimwambie la, mimi humu nimekuja kumfuata Mungu, hawaij wa matalibi yote namwambia Mungu, kama una haja kunisaidia mimi ningoje nje. Anamwambia nani? Rais. Wewe unaweza? Anamwambia rais, bwana tungojeane nje, mimi nina haja zangu na nani? Na Allah katika nyumba yake. Darwesh kabaki na tasbihi yake, anamwambia Mungu matatizo yake. Rais akangoja nje pale, anamgoja na mabodigadi. Darwesh akiwa msikitini, maneno ni yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Mkimwona mtu anapenda msikiti, anauzoea msikiti, shuhudieni huyo ni muumini wa kweli. Akiingia msikitini Darweshi muumini wa kweli atoki. Kakaa hana wasiwasi kwamba ana ahadi na rais nje, mpaka alivyomaliza haja zake, kama baada ya masaa mawili masaa matatu ndio anatoka, anamkuta bwana mkubwa yuko pale. Ndio bwana, niko hapa nakusubiri. Ah, upo hujaondoka? Siwezi kuondoka. Innal ahda kana, siwezi kuondoka. Hii ni ahadi bwana. Ah, niambie haja zako, niambie una shida gani? Akamuuliza, akamwambia mimi nina haja nyingi, mimi nina haja nyingi, lakini zimegawanyika makundi mawili, na haja za kidunia na nina haja za kiakhera. Wewe unataka kunisaidia haja zipi? Za duniani au za akhera? Hapa ndio unapopataka. Rais akamwambia, basi unajua mimi mwanasiasa bwana, nachoweza kukusaidia ni haja zako za kidunia tu, kama huna maji, huna nyumba, huna nini, huna kazi, au kazi unao lakini huna cheo, au cheo unacho msahara mdogo. Ndio haja ninazoziweza za kidunia, za kiakhera mwenyewe Mungu. Akaambia wewe una haja kunisaidia mimi. Sikiliza bwana, huyo mwenye dunia, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mie simuombi dunia, nitakuomba wewe, huna hata kitu duniani. Amnielewe? Amnielewe? Huyo mwenye dunia yake simwambii mie nipe dunia, nitakwambia wewe na mimi hapa duniani wote kutama dunia tu. Siku Kwambi chochote, shika njia bwana, utaki kunisaidia. Nifikiri unataka kunisaidia haja zangu za akhera, mimi nataka kuingia peponi. Unaweza kunitia peponi we? Mmeona mvonitolea macho eh? Mtizamo wa dunia mwanzo wa mwaka huu nataka nikukumbushe. Unaitizamaje dunia? Mtizamo wako wa dunia ndio unaweza kuutengeneza moyo wako, au mtizamo wako wa dunia unaweza kuharibu moyo wako. Unasikiliza nini katika mwaka huu? Kusikiliza kwako ndo kunaweza kutengeneza moyo wako, kusikiliza kwako pia kuna haribu moyo wako. Unatamka nini na kunukuu? Unanukuu vitu gani? Matamko yako ima ya kunukuu au kusoma au kusema au ndio yanaweza kutengeneza moyo wako au yanaweza kuharibu moyo wako. Hicho ndio nilichotaka kukisema leo. Tuna kawaida ya kujiandaa sisi, na nikakupa mfano, mwanadamu akiamka asubuhi, kitu cha kwanza ni kuosha uso wake. Ana kioo kuanzia kitandani mpaka chooni, na siku hizi kuna vioo mpaka kwenye simu, na kwa vile tunalala na simu zetu, kiinuka tu kitu cha kwanza unajitazama, na videvu vibaya kama hivi ndio unatoka. Mungu atizame huo uso kama ni handsome au nini sam. Mungu anatizama moyo wako. Tengeneza moyo wako uupokee mwaka huu katika kuyafanya mambo. Wallahi thumma wallah, utaona mambo yanavyonyooka. Hakikisha moyo wako hauna hasad. Hakikisha moyo wako hauna chuki. Moyo wako usiwe na roho mbaya. Moyo wako usiwe na ubinafsi. Moyo wako usiwe na kibri wa takabur. Moyo wako usiwe mjivuni. Moyo wako usiwe mjeuri. Moyo wako usiwe na ubishi. Moyo wako uwe na ukarimu. Moyo wako uwe na hikma. Moyo wako uwe na kusubiri. Na hapo ndo kwenye matatizo hapo, subira. Hatuna subira, tumefeli. Hatuna subira kwa maana zote mbili. Maana ya kusubiri ya kwanza ni kuvumilia, na maana ya pili ni kungojea. Sisi hatuvumilii matatizo wala hatungojei wakati muwafaka. Ndio maana utamwona mtu anazaa kabla ya kuoa, huyu kakoswa na kusubiri wakati muwafaka wa ndoa. Umeelewa vizuri? Sisi tumekosa subira kwa maana zote mbili. Tumekosa subira kwa maana zote mbili. Maana ya kwanza ya kusubiri ni kuvumilia maswaibu wa mataib wal mashaqqat. Lazima uvumilie taabu, dhiki, shida shida, njaa, kutengwa, kukosa kazi. Subira. Inna Allaha ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu wanadhani Mungu atawaacha kwa kusema si waumini. Tunaswali sana msikiti wa Manyema, akawa hawapi mitihani. Kalla wa hasha. Kadiri imani yako inavyopanda na Mungu anakusogezea mitihani kwanza, kuitest imani kweli au zuga. Maana kuna imani kwa maana imani na imani zuga. Ukiguswa kidogo tu. Juzi mie kuna mtu kanilima barua. Tumemsilimisha, baada ya muda akaniambia, bwana nitafutie yule alionisilimisha ansilimue. Tumemsilimisha, kaingia katika Uislamu, kakutana na haya tuliokuwa nayo. Kula bahati mbaya, njaa ndo kawaida. Kula bahati mbaya, njaa ndio kawaida. Yaani kula matokeo tu, lakini kulala na njaa ndio. Kakutana na hali kama zile. Kapiga kama miezi mitatu, anaambia Sheikh Walidi, na upenda Uislamu, lakini kwa hali niliyoiona nitafutie yule alionisilimisha ansilimue, nirudi kule kule. Barua kaniandikia ninayo. Kwa hiyo sisi tunashindwa kuvumilia shida shida hizi kidogo, siku mbili tatu hizi, dhiki dhiki zinazopita, na Mungu amesema kadiri imani yako inavyokuwa mimi nitakuonja onja. Inna Allaha idha ahabba abdahu ibtalahu, Mungu akimpenda mja wake humtia mitihani, mitihani ya maradhi, mitihani ya kukosa pesa, mitihani hata ya kutukanwa, mitihani ya kutojijua, yote ni mapenzi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha idha ahabba abdahu ibtala, Mungu akimpenda mja wake humuonja kidogo, humtia dhiki. Ashaddu nnasi balaan Al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthalu, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye mitihani mingi mikubwa, wa kwanza ni mitume. Kwanza wana mitihani mikubwa sana. Thumma al-amthalu, kisha wale wanaojifananisha sana na mitume wale wana mitihani. Thumma al-amthalu, kisha wale wanaojifananiza na wale wanaojifananiza na mitume. Ndio sisi madarueshi sasa tunapita njia ndiyo ile ile, tuvumilieni. Cha pili, kuvumili nini? Kusubiri kwa maana ya kungoja, kwa maana ya sisi wote subira ya kungoja hatuna. Hivi hapa chakula hapa kipo sasa hivi, wakati wa chakula upo, lakini kuna mtu sasa anasema sana huyu kakosa subira ya kungoja. Huwezi kuoa ila huwezi kuzaa ila baada ya kuoa. Oa kwanza ndio ufanyaje? Tena sio kuzaa tu, oa uingilie, usubiri miezi 9 ndio mtoto aje. Hamna funika funua, zote zinataka subira ya kungojea. Mmoja katika wanachuoni anasema manistajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, manistajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kuharakisha jambo kabla ya muda wake anaadhibiwa kwa kunyimwa lile jambo. Unalitaka jambo wakati haujafika, Mungu atakunyima. Ndio hivyo, mtoto umemzaa mwenyewe lakini sio wako, umenyimwa kwa sababu ulimpata wakati bado. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kutengeneza nyoyo zetu katika mwaka huu. Tumpokee Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zetu kuliko kumpokea kwa viwili viwili na nyuso zetu. Kama yeye anavyotazama nyoyo zetu, basi na sisi tutazame nyoyo zetu kwa jicho la ambalo yeye Mwenyezi Mungu atatupokea kwa baraka ya mitume, kwa baraka ya Qur'ani, kwa baraka ya watu wema na kwa baraka ya sisi tulioswali Ijumaa katika msikiti wa Manyema leo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafati muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.